Ulikuwa unaongea nini na mama? Nisikilize. Usije ukamwambia mama kitu chochote kile. Kwa sababu nishamwambia umekuja hapa ili tuishi wote na ameridhia hilo. Tida. Matlida.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio? Nani ataponya moyo wangu uliochoka? Majeraha ya mapenzi
Shida.
yanatesa roho, majeraha ya mapenzi hayajui huruma. Nilitoa moyo wangu nikapewa maumivu. Kivuli chako bado kipo, kinanifuata. Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama baharini, nikambulia mchanga. Je, ni kosa langu kupenda sana?
Hey, mama, yaani tayari huko wifi anatapika. Hebu fikiria siku mbili tu tayari ana mimba.
Unasemaje Moza?
Mama, kwa utaniambia wifi anaumwa au ana mimba?
Sasa wewe umejuaje? Jana tu wewe leo umejua anatapika ana mimba.
Yaani mama, kwa wote kaka aseme kwa lolote.
Sasa sitaki kivipi Moza? Kama sio umbea wako ni nini? Hebu nenda zako bwana, niache mimi niendelee na kazi zangu.
Majani yashuka, moyo umepasuka. Niliamini, sasa naumia. Nilitoa yote lakini bado sio bora. Nani atasikia sauti ya kilio?
Unajisikiaje?
Hata sijui, nilikuwa najisikia vibaya, kichefuchefu.
Kwa unahisi itakuwa ni mimba?
Hata sijui.
Sikia, hatuwezi kukaa hapa tunadhani dhani tu. Inabidi tuende hospitali ukapime ili tujue nini kinakusumbua.
Sasa itakuwaje kama ni mimba, Beni?
Tutakabiliana nayo tu hivyo hivyo. Hauko peke yako.
Asante sana. Sikujua kama utakuwa upande wangu.
Wewe ni wangu. Na chochote ambacho kitatokea, nitasimama na wewe bega kwa bega.
Ahadi zenye uzito sasa ni hewa. Nilizama
Maisha yanasemaje mwanangu?
Wewe msafi mwanangu. Siko sawa kabisa mwanangu. Yaani kama ninavyokuambia, kichwa kinagonga tangu asubuhi. Yaani tangu nione ile tukio.
Wewe ni mapenzi mengi, punguza pressure, punguza mawazo bro. Mambo yale tuongeze kama hiyo. Mwanangu, umeona chombo hiko?
Nimemsoma mwanangu.
Ndio maana nimeamua nikulete sehemu kama hii ili uchangamshe akili.
Hakuna vipi wewe?
Mtoto kweli mkali.
Mimi najua mambo yako, ndio maana nimekusogeza maeneo kama haya.
Unajua nini? Nimeamua kuachana Matlida mazima kabisa. Sikutanii.
Bro Kingo, acha kulalia na mapenzi mwanangu. Wanawake wapo wengi sana, alafu hawana choice. Leo kesho unaweza ukampata bora zaidi. Wao wanataka mkwanja tu. Tuliza ndonga hiyo.
Cheers kwa maisha mapya.
Na wanawake wapya agachi. Mimi nakuelekeza mwanangu, mapenzi pesa kaka. So umeachwa na mapenzi alafu unatafuta mpenzi mwingine. Tafuta kwanza hela bro. Oho.
Hiyo imeisha. Mimi kitu ninachotaka kufanya hapa, natafuta PC. Bonge ya PC. Hiyo ndo napoa nayo. Mate akija kulialia nini, yeye mwenyewe akiwa na PC ndo nayo, najiona mpumbavu.
Ndio mimi nakuelekeza mwanangu. Sasa hivi kuwa kama Yanga, unagusa, unaachia, twende kwao. Mapenzi yapo blaza. Tafuta pesa kwanza.
Nimekusoma. Tunagusa,
Tunaachia.
tunaenda kwao.
Hivyo ndio inavyotakiwa. Yaani mapenzi hayatakiwi kuendesha hata kidogo.
Sina raha mimi. Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisamehe mimi. Mambo yamefanyika miaka 20 iliyopita mpaka leo hajasahaulika. Mungu wangu nisaidie. Mungu nisamehe mimi. Mungu wangu nisamehe. Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu nisamehe mimi. Mambo yamefanyika miaka 20 iliyopita mpaka sasa hivi bado hajasamehewa, hajasahaulika. Mungu mwenyewe hasamehe, sisi binadamu hatusamehe. Ni kwa nini?
Mama, unalia nini usiku huu?
Hamna,
Na unafanya nini hapa nje usiku huu wakati kuna baridi na pia kuna mbu mamangu?
hamna kitu mama, hamna kitu, niko sawa.
Ni mambo gani ambayo yanakusibu na yanakufanya ulie hivyo mama?
Nimejikuta tu hapa nimekaa hapa nje, basi kumbukumbu zimenipitia, nimekumbuka mambo ya zamani, ndio ananifanya nimehuzunika. Kumbukumbu tu, usijali, hamna kitu,
Tafadhali mama, unavyoumia hivyo na mimi pia naumia. Usiumie mamangu, sipendi ukiwa katika hali hiyo.
hamna, hamna.
Basi twende ndani ukapumzike. Sasa hivi huku nje kuna baridi na pia kuna mbu. Usilie mama.
Ah, ni kumbukumbu tu mama yangu, kumbukumbu za zamani. Kila mwanadamu huwa na kumbukumbu zake, na kila kumbukumbu nyingine huwa zinafurahisha, nyingine ukizikumbuka unahuzunika. Ndio kama hivi nimehuzunika, ni kumbukumbu tu, sina, hakuna jambo jema, hakuna jambo baya lolote, wala usihofu, hakuna jambo baya.
Pole mama, twende ndani ukapumzike.
Basi wewe nenda kalale, mimi nitakuja. Kalala, mimi nitakuja.
Sasa hivi kuna baridi mamangu, twende ukalale. Na pia kuna mbu. Twende mama.
Saizi upunguze kuhangaika. Tayari wewe ni mjamzito.
Beni, sina pa kwenda. Leo nilienda kwa Kingo, hataki kabisa kuongea na mimi.
Lakini wewe si uliniambia ulienda dukani?
Beni, nisamehe sana. Mimi na Kingo tumetoka mbali sana, tumepita mambo mengi sana. Sio rahisi mimi kuachilia kirahisi.
Okay. Atakuwa mama, ngoja nikamsikilize.
Sawa.
Mioyo iliyogongana kama malango ya stesheni. Hii si bahati mbaya.
Mwanangu, wewe na mwenzio mko sawa kweli?
Yeah, tuko sawa. Kuna nini?
Na ni kweli ni mjamzito?
Wewe nani amekwambia?
Mwanangu, nimefurahi, nimefarijika. Nilitamani sana kupata wajukuu kabla sijafa mwanangu. Umenifurahisha sana. Dada zako wamepoteza. Sina imani kama watazaa tena. Yaani kuzaa kwa sasa sina imani kabisa.
Yeah, ni kweli ana mimba.
Nashukuru mwanangu, umenikomboa. Umenikomboa sana baba. Asante sana. Nitampenda mke wako sana. Na hata wajukuu zangu nitawapenda sana.
Si watu. Si watu. Wewe si watu.
Nini?
Nini? Nini vipi wakati kumekucha ondoke?
Bwana, mimi nimechoka, naomba nilale kule.
Wewe sikiliza. Wewe hebu nisikilize, sawa? Unajua mimi ndio maana mimi na wewe tunagombana. Kwa ina maana nataka utoke hapa nje kumekucha watu wote wakuone, si ndio? Alafu waambie kako, hebu nisikilize. Mimi na kako tunaheshimiana sana sana. Na hichi kitu ambacho kinafanyika hapa akija kujua, urafiki tutakuja kufa ujue. Naomba uondoke.
Yaani unanifukuza subasubu kiasi hiki na hata hujali.
Sasa ni nini mamangu tumelala tu usiku kucha hapa? Ina maana wewe hujaridhika? Eh? Nenda bana.
Kiza, naondoka. Ole wako unipigie simu. Nishachoka ya mahusiano. Sogea.
Sasa lete shuka, atakaondoke na shuka. Wewe vipi?
Kuwa.
Ah bwana nenda bwana, usinitishe bwana wewe bwana. Wewe si watu kwa nani?